Na tukirejelea taarifa yetu ya awali, zaidi ya nusu ya wanawake kaunti ya Kiambu wana uzani uliopita kiwango cha kawaida. Hii ni kulingana na ripoti ya hali ya afya nchini ya mwaka 2022. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 55.6 ya wanawake kaunti ya Kiambu walio na umri ya kati ya miaka 20 wana uzani wa kiwango cha juu ikilinganishwa na asilimia 28 ya wanaume. Hali hii inasemekana kuchangiwa na unywaji wa vinywaji vilivyo na viwango vya juu vya sukari pamoja na kutotilia maanani lishe bora.
These MCAs are the ones who are
At least basic, and we know from the report you also get.
I have not seen him before. So I think Bwana DG.
So getting them hata weekend ilikuwa shida, but at least they tried. They had undergone what? Internationally, the age group that we know. Nyeri was just next, 3.
It's good for us, for our feedback, so that we can be able to plan our nutrition services in the county. We have a quite high number of 20% of the population with obesity. That one can be attributed to the lifestyle that we live. So perhaps it's also, as we roll out the primary health care, is something that we are going to disseminate the information to sensitize the community about healthy lifestyle, about the issue of feeding and the issue of exercise.
Here in Kiambu, it is noted that obesity is very high. Nutritional status of children is also not good. And that makes it very, very important for the players in the health sector to come up with interventions that will help the people of Kiambu.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde. Usiende mbali.